Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Hofu ya tanda taifa la Waisraeli. Jitu kubwa Goliati amewatisha Waisraeli, akayatukana majeshi ya Mungu wa mbinguni. Siku nyingi kajitapa, ni nani wa kupigana naye? Akayatukana majeshi ya Mungu wa mbinguni. Siku nyingi kajitapa, ni nani wa kupigana naye? Hofu ya tanda, hofu ya tanda, taifa la Waisraeli. Jitu kubwa Goliati amewatisha Waisraeli, akayatukana majeshi ya Mungu wa mbinguni. Siku nyingi kajitapa, ni nani wa kupigana naye? Akayatukana majeshi ya Mungu wa mbinguni. Siku nyingi kajitapa, ni nani wa kupigana naye? Ndipo katokea kijana mdogo wa Yese, Daudi mchungaji wa kondoo, mwenye kombeo na mawe matano kwenye mkoba wake. Ndipo katokea kijana mdogo wa Yese, Daudi mchungaji wa kondoo, mwenye kombeo na mawe matano kwenye mkoba wake. Akalizungusha, akalizungusha, akalizungusha kombeo Daudi, akalizungusha, akalizungusha, kwa jiwe moja Goliati kaanguka. Akalizungusha, akalizungusha, akalizungusha kombeo Daudi, akalizungusha, akalizungusha, kwa jiwe moja Goliati kaanguka. Hata leo hofu kubwa imetanda mioyoni mwetu, majaribu, shida nyingi zinatutisha watu wa Mungu. Tumemsahau Mungu ashindaye majaribu. Katikati ya taabu, ni nani amuinue Mungu? Tumemsahau Mungu ashindaye majaribu. Katikati ya taabu, ni nani amuinue Mungu? Hata leo hofu kubwa imetanda mioyoni mwetu, majaribu, shida nyingi zinatutisha watu wa Mungu. Tumemsahau Mungu ashindaye majaribu. Katikati ya taabu, ni nani amuinue Mungu? Tumemsahau Mungu ashindaye majaribu. Katikati ya taabu, ni nani amuinue Mungu? Ndipo katokea kijana mdogo wa Yese, Daudi mchungaji wa kondoo, mwenye kombeo na mawe matano kwenye mkoba wake. Ndipo katokea kijana mdogo wa Yese, Daudi mchungaji wa kondoo, mwenye kombeo na mawe matano kwenye mkoba wake. Akalizungusha, akalizungusha, akalizungusha kombeo Daudi, akalizungusha, akalizungusha, kwa jiwe moja Goliati kaanguka. Akalizungusha, akalizungusha, Akalizungusha kombeo Daudi, akalizungusha, akalizungusha, kwa jiwe moja Goliati kaanguka. Ndipo katokea kijana mdogo wa Yese, Daudi mchungaji wa kondoo, mwenye kombeo na mawe matano kwenye mkoba wake. Ndipo katokea kijana mdogo wa Yese, Daudi mchungaji wa kondoo, mwenye kombeo na mawe matano kwenye mkoba wake. Akalizungusha, akalizungusha, akalizungusha kombeo Daudi, akalizungusha, akalizungusha, kwa jiwe moja Goliati kaanguka. Akalizungusha, akalizungusha, akalizungusha kombeo Daudi, akalizungusha, akalizungusha, kwa jiwe moja Goliati kaanguka.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Machweo ya Utukufu, ninakukaribisha katika tafakari ya maandalio ya Sabato katika siku hii ya leo, na somo hili linaletwa kwenu na mchungaji Isaac Rubeni Mahahila. Na somo linasema elimu mpya. Basi na kabla hatujaendelea tupate nafasi ya kuomba. Baba mwaminifu na Mungu wetu wa rehema, asante kwa nafasi hii ya upendeleo ambao umetupatia mimi pamoja na mtazamaji. Tunaomba ukatubariki katika kipindi na somo hili. Nimeomba kwa imani kupitia jina lako Yesu, amina. Katika tafakari hii tunaipata katika kile kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya kwanza. Nitaanza na lile fungu la 21, nitashuka chini pia katika mafungu ya chini yake. Biblia inaanza na maneno haya: wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Biblia imeanza na neno wakashika njia. Inamaanisha kwamba hakuwa mtu mmoja, bali lilikuwa ni kundi la watu walioandamana kuelekea Kapernaum, kama leo ilivyo katika maandalio ya Sabato. Maandalio ya Sabato ni Sabato ya Mungu kama ilivyoamriwa katika kitabu cha Mwanzo, katika uumbaji ni Sabato takatifu kwa ajili ya watu wote. Na hawa watu sasa wanaenda Kapernaum, lakini Biblia inasema na hiyo siku ilikuwa ni ya Sabato, nao wakaingia katika sinagogi, akaingia. Lakini katika kuingia akaingia, ina maana lile neno akaingia ni nafsi ya mtu mmoja. Akafundisha, inabeba tena nafsi ya mtu mmoja, akafundisha. Fungu lile la 22 anasema wakashangaa mno kwa mafundisho yake. Jambo la kwanza ambalo kwamba lazima tulielewe, ndugu mtazamaji wa kipindi cha Machweo ya Utukufu, wakashangaa ni kundi la watu, lakini walishangaa kwa mafundisho yake. Kwa nini walishangaa? Kwa sababu haikuwa mara ya kwanza kufundishwa. Maana ikumbukwe katika sinagogi walikuwepo waandishi, Mafarisayo na Masadukayo walikuwepo. Anasema kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Biblia inapotaja neno amri ni neno la lazima. Sabato ni imetajwa katika amri za Mungu. Kwa tunapokumbuka Sabato na kuitunza Sabato ni amri ya Mungu na sio maagizo ya mwanadamu. Lakini hawa wanashangaa, licha ya kwamba waliwahi kufundishwa na waandishi, lakini wanashangaa namna anavyowafundisha ikawa ni nyingine tofauti na namna ambavyo waliwahi kufundishwa. Fungu lile la 23, na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo.
Mchafu. Alikuwepo ndani ya sinagogi. Ndugu mtazamaji, neno alikuwapo ina maana ni historia ya kwamba hata kabla ya Yesu hajaingia katika sinagogi, huyu mtu alikuwemo. Hawa waandishi walipofundisha ama walipohubiri neno, huyu mtu alikuwemo. Lakini huyu mtu anapaza sauti akasema, tuna nini nawe Yesu mwana Yesu wa Nazareti? Ina maana mafundisho ya Yesu yalichoma mioyo. Katika machweo ya utukufu, hebu maneno haya yakachome mioyo yetu kwa ajili ya kufanya matengenezo ya maisha yetu. Haya maneno yakachome mioyo. Tunaweza tukawa na desturi kama kawaida ambavyo tumezoea, siku ya maandalio, Sabato inaingia, lakini hakuna mabadiliko au hakuna maandalizi yoyote. Huyu mtu alikuwemo na alikuwa na uzoefu wa kuhudhuria kila siku, na alifundishwa na waandishi na Masadukayo waliwafundisha, lakini mafundisho ya Yesu yalichoma mioyo. Fungu lile la 24 akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Fungu lile la 25, na kutambua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Jambo ambalo kwamba tunaondoka nalo, ndugu mtazamaji wa kipindi cha Machweo, na kutambua yule mwenye changamoto alimtambua Yesu. Inaweza kabisa ikawa uko katika maandalio ya Sabato, lakini bado kuna changamoto fulani ambayo imekukabili. Yaweza kuwa unaangalia kwa muda wa siku 6, kazi ulizozifanya hazijawa na manufaa, bali kuna hasara. Lakini hebu mtambue huyu Yesu Kristo katika maisha yako. Unapomtambua huyu Yesu Kristo katika maisha yako, anasema mtakatifu wa Mungu, akamtambua ni mtakatifu wa Mungu. Lakini Yesu anakuja anamwambia, Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Neno fumba kinywa maana yake ni nyamaza. Changamoto ulizo nazo ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha matukufu, cha Machweo ya Utukufu, unaweza ukawa umepitia changamoto kubwa sana katika maisha yako. Yesu anakuja tena kwa njia nyingine, anasema neno fumba ni kunyamaza. Hebu nyamaza, mwambie Yesu ya kwamba nimepitia mzigo fulani katika maisha yangu. Hata wakati mwingine umeondoa ile ladha ya Sabato. Hata wakati mwingine nimejihisi ni mpweke. Ni wasaa wa kumwalika Yesu katika maisha yako. Fungu lile la 27, wakashangaa wote waliokuwemo mle pamoja na waandishi, nao walishangaa kwa sababu haikuwa kawaida, kwa sababu walifundisha hapakuwepo na mabadiliko yoyote. Lakini mabadiliko yalipotokea ya yule mtu mwenye mapepo, nao wanashangaa. Lakini hawakushangaa tu kwa sababu ya mapepo, bali walishangaa kwa sababu ya muujiza aliyoutenda na muujiza aliyoufanya kwa yule mtu. Anasema hata wakaulizana wakisema, nini hii? Waliulizana. Uko na jirani yako pale, unaweza ukamuuliza changamoto ambazo amezipitia kwenye maisha yake. Hawa watu wakaulizana, kila mmoja wakaulizana na mwenzake wakisema, nini hii? Lakini jawabu linakuja, kila mmoja alipoulizana akarudi akasema, elimu mpya. Ninawaletea elimu mpya katika maisha ya kiroho. Yesu Kristo amekuja kutupatia nuru namna ya kuitunza Sabato. Anatupatia nuru namna ya kuyafanya mapenzi yake.
Anatupatia nuru tena elimu nyingine katika usomaji wa maandiko matakatifu, usomaji hata wa neno Biblia kwa mpango, usomaji wa makesha, usomaji wa uhudhuriaji wa majuma na mikutano mbalimbali. Anasema katika ile mikutano yote anatupatia tena elimu mpya katika maisha yetu. Anasema maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Kwa uweza. Yesu ana uweza, ndugu mtazamaji, ana uweza, na uweza wake ni mkubwa. Uweza wake haufananishwi na uweza wa mwanadamu. Uweza wake haufananishwi na uweza wa vitu tulivyo navyo katika maisha yetu, bali uweza wake ni uweza usiofananishwa na vitu vingine. Fungu lile la 28, ndugu mtazamaji, anasema habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Habari za Yesu zikaenea. Kapernaum ulikuwa ni mji wa mapumziko. Yesu alipumzika. Palikuwepo na miji ya Bethsaida, mahali ambapo akina Petro, Andrea walizaliwa, mahali kando kando ya mto kando kando ya Galilaya. Zile habari zake zikaenea kusini, magharibi, kaskazini na mashariki. Habari za Yesu zikaenea. Habari njema ni hii katika maandalio ya Sabato ya leo. Yesu anapokaa ndani ya maisha yetu, tabia zetu zinamtangaza Yesu. Tabia zetu zilizo njema, zilizojawa na utukufu wa Mungu, zitatangaza matendo yake. Hata wakati mwingine tutatembea, tutakutana na watu watatuambia, wewe si ni Mwadventista, mbona ni masaa ya Sabato? Kwa sababu habari zetu zimeenea. Yesu Kristo habari zake zilienea pande zote nne, zilienea na watu walipata kufahamu ya kwamba kuna Masihi ambaye ameingia katika sinagogi. Kwa nini isifika wakati wewe ndugu mtazamaji, watu wakakuona ni Yesu aliyebadilisha maisha yako? Kwa nini isifike wakati ukaona kabisa ya kwamba hata shughuli zangu ni Yesu aliyezibariki? Kwa nini isifike hata wakati zile habari zako zilizo njema ambazo kwamba zinagusa maisha ya watu, zinagusa mioyo ya watu na kuwapatia matumaini, zile habari zikaenea kama zilivyoenea kwa Yesu? Elimu mpya inayokuja kwetu ni elimu ya kutupatia mafunguo ya uzima wa milele katika maisha yetu. Neema ya Mungu ambayo imefunuliwa kwetu inatueleza namna ya kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Uwepo wa Mungu unapokuwa umetamalaki katika maisha yetu, Mungu anatangazwa kupitia maisha tuliyo nayo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kwamba ninamshuhudia Yesu katika maisha yangu, kwamba amekuwa kiongozi, amekuwa pamoja nasi hata kwenye dhoruba, kwenye changamoto, yeye ameendelea kuwa kiongozi na mwalimu wetu. Ninakupendekezea jioni ya leo tunapojiandaa kwa ajili ya Sabato takatifu, chukua elimu mpya ya maandiko matakatifu, elimu mpya itakayobadilisha historia ya maisha yako, elimu mpya itakayoleta uchumi ulio bora kwa ajili ya utukufu wa kazi ya Mungu, elimu mpya itakayoleta uponyaji katika miili yetu, elimu mpya itakayoleta hamu ya usomaji wa neno la Mungu, elimu mpya itakayoleta viwango vya malezi ya watoto wetu katika familia zetu, elimu mpya katika ndoa zetu, elimu mpya katika kazi zetu, elimu mpya katika mambo yote yaliyo matakatifu ya Mungu. Hakika tukianza na Mungu katika mambo yote, atatupatia elimu mpya na mambo yetu yaliyo matakatifu yataenea katika pande zote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi, na Bwana atubariki kwa jina lake Yesu. Amina. Tuombe. Asante Baba mwaminifu kwa ajili ya tafakari hii fupi. Endelea kutubariki tunapokuwa katika masaa matakatifu ya Sabato. Endelea kutubariki. Andaa mioyo yetu kwa ajili ya ibada yako.
Tumeomba kwa jina lako Yesu, amina.
Umeanguka, anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa. Umewanywesha mataifa ghadhabu ya mvinyo. Umeanguka Babeli, umeanguka Babeli, umeanguka Babeli. Umeanguka, anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa. Umewanywesha mataifa ghadhabu ya mvinyo. Umeanguka Babeli, umeanguka Babeli, umeanguka Babeli. Tokeni, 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 enyi watu wangu, tokeni Babeli, mji wenye dhambi. Tokeni Babeli, enyi watu wangu, tokeni Babeli, mji wenye dhambi. Tokeni Babeli, tokeni, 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 enyi watu wangu, tokeni Babeli, mji wenye dhambi. Tokeni Babeli, enyi watu wangu, tokeni Babeli, mji wenye dhambi. Tokeni Babeli. Umeanguka, anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa. Umewanywesha mataifa ghadhabu ya mvinyo. Umeanguka Babeli, umeanguka Babeli, umeanguka Babeli. Umeanguka, anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa. Umewanywesha mataifa ghadhabu ya mvinyo. Umeanguka Babeli, umeanguka Babeli, umeanguka Babeli. Nasi tumepewa ujumbe tusishiriki dhambi ya dunia, tusije inywea ghadhabu ya Mungu, tusiishiriki dhambi ya dunia, tusije inywea ghadhabu ya Mungu. Nasi tumepewa ujumbe tusishiriki dhambi ya dunia, Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu ya mvinyo. Umeanguka Babeli, umeanguka Babeli, umeanguka Babeli, umeanguka, anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu ya mvinyo. Umeanguka Babeli, umeanguka Babeli, umeanguka Babeli, umeanguka, anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, umewanywesha mataifa ghadhabu ya mvinyo. Umeanguka Babeli, umeanguka Babeli, umeanguka Babeli.